Kaunti ya Kajiado imepata nafuu baada ya serikali ya kaunti ikishirikiana na Tume ya Nyama ya Kenya kununua mifugo ambao wameathiriwa na ukame mkali unaoendelea kushuhudiwa.
The offtake of the livestock in Kajiado begins immediately, where some centers have been identified according to the sub-counties. And we want to urge the livestock farmers to take the cows to those designated areas. And the implementing agency from the national government is the Kenya Meat Commission. The price per cow is going to be 18,000 shillings. And as a community and a county are grateful because the current situation, the cows are literally dying for zero value. And so the 18,000 we feel will cushion the farmer. Will cushion the farmer.
Wakazi wanaendelea kupoteza mifugo wao kwa kukosa maji na lishe.
Kama ingewezekana, kama hizi mangoro zinakufa zinatuletea msaada, tuuzie KMC hii ya nyama. Ikiwezekana, tunaomba hivyo.
Hii ni baada ya runinga ya Citizen kuangazia kero hili la ukame Kajiado. Mwenyekiti wa Tume ya Nyama ya Kenya Senteu Ntoros ameahidi kununua mifugo hao kwa bei nafuu ili kusaidia wafugaji kwa hasara wanaopitia kwa sasa.
Tunanunua haya ng'ombe na yale ambayo inaweza kusafirishwa mpaka kichinjio ya Kenya Meat Commission tutawasafirisha. Pia tuna program ambayo tunajaribu kwa mara ya kwanza kwamba yale ng'ombe ambayo hawezi tembea kabisa, hawezi ingishwa kwenye lori kwa sababu sitakufa. Tuna mpango ya kujaribu kwenda kuwalisha kutoka mahali tumenunua, kama ni magadi, tunapeleka nyasi huko, tunapeleka maji tuweze kuwalisha ili tuhakikishe kwamba wanaweza kuweka kwenye gari au kutembea baada ya mwezi mmoja au wiki 2.
Pia, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amesihi idara ya kusimamia wanyamapori kuwapa ruhusa wafugaji kulisha mifugo wao kwenye hifadhi ya wanyamapori. Nancy Chepkoech nikiripotia runinga ya Citizen, Kajiado.